Bana, kwa usiku mmoja tu tangu msanii kutoka huko nchini Marekani anaitwa Gunna, basi wakiwa na Burna Boy wameweza kutumia almost dola za Kimarekani 40,000, ambayo basi kwa hivi sasa inasadikika kwamba ni kiasi cha Kitanzania sawa na milioni 61 za Kitanzania. Ni kwa kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kimetumika kwa usiku mmoja, kiasi cha kwamba watu wengi wameanza kuuliza, je, Burna Boy anakula nini, anakunywa nini, kiasi cha kwamba ameweza kutumia pesa nyingi kiasi hicho akiwa na msanii mmoja tu. Yani dakika chache pesa imevurugika. Ndio maana mara nyingi watu wengi mnaambiwa kwamba msijichanganye na watu ambao wana furaha sana, mtakuja kujikuta kwamba mmeishiwa kiasi chenu cha pesa ambacho mnacho. Ipo wazi kwamba Burna Boy bado anazidi kupangilia vikosi vyake vya muziki na bado anazidi kuipangilia vema zaidi, kwa sababu kama ukicheki zaidi hapo hivi kuna namna ambavyo Gunna anakuja kwa ajili ya performance hapo Lagos, Nigeria, na baada ya muda mfupi usiku wa siku hiyo baada ya show basi alikutana na Burna Boy, na baada ya muda kukutana na Burna Boy aliweza basi kukamilisha kuweza basi kurekodi na Burna Boy katika studio session ambayo walikuwa wameiandaa, na baada ya muda mfupi walienda pia location kuweza kwenda kushoot video. Yani huwezi kuamini, ndani ya siku kadhaa tu ngoma imerekodiwa, na baada ya muda mfupi baada ya kupachika vocal Gunna pamoja na Burna Boy wameweza tena basi kwenda kushoot video hiyo. Ni kiasi cha kwamba wako very related. Burna Boy huko nchini Nigeria pamoja na Gunna ni namna kama vile wamepangilia misingi yao mizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ngoma hiyo inatoka baada ya bando by bando kuweza kuwa released siku chache tu. Mpaka kwa hivi sasa Burna Boy anakuwa ni moja kati ya star ambaye ameweza kupangilia mashambulizi yake kwa mwaka 2025 kwa kiasi kikubwa sana. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.